Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ni chama kipi chenye utajiri zaidi ya kingine baina ya Hizbullah na Hizbu Shaitani, kwa maana ya Freemason. Sasa je, chama gani ambapo kimojawapo chenye nguvu zaidi ya kingine? Kumbuka kama kipindi chetu katika vipindi vilivyopita tutazama mambo mengi kabisa, na hapa tuko naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwamba huyu katika masala haya, kitu ambacho bila shaka mambo makubwa yanakwenda kujiri muda mfupi kutoka sasa, na muda huu tutakwenda kumsalimia na kisha tutakwenda kujua, je, leo tupo katika jambo gani, na haswa katika mwendelezo wa hili somo letu ambalo linaonesha chama kipi kina utajiri zaidi ya kingine baina ya Hizbullah na Hizbu Shaitani, kwa maana ya Freemason. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia majambo yanakwenda vizuri, watu wanazidi kuilmika, tunazidi kupokea simu kwa wingi, neema juu ya neema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam, ndugu mtazamaji tuna mfuatiliaji wetu, kumbuka simu ziko nyingi kweli kweli zinaingia toka tu baada ya kuanzishwa kwa kipindi hichi. Je, ni chama kipi chenye nguvu zaidi baina ya vyama hivi viwili, chama cha Hizbullah na chama cha Hizbu Shaitani, kwa maana ya Freemason? Na watu wanaendelea kushangazwa na namna ambavyo tulivyoona alama ya Freemason ikatumika ni namba 666, lakini Hizbullah wao wakatumia namba 777. Kwa nini namba 7? Na hapo ndipo tulipoishia. Je, tukaona namna gani ambavyo namba 7 hii unaweza kuitumia kufikia katika yale malengo. Kumbuka namba 7 hii inaweza kuletea ufakiri na umasikini. Kumbuka pia namba 7 hii inaweza kuletea utajiri na mafanikio ya kila namna. Namba 7 hii inaweza kuimarisha afya. Namba 7 hii inaweza kuondosha afya ukawa mwenye maradhi kwa namna moja ama nyingine. Kabla ya kwenda kumpasia nafasi hii Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mimi nikwambie tuchukua namba hizo ambazo unaweza kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kwa WhatsApp. Unaweza kutuma message na kumpigia kwa WhatsApp ili uweze kuzungumza naye moja kwa moja. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Twende tukajue na tukabaini mambo gani ambayo yatakwenda kubainika ndani ya kipindi chetu hiki. Muda huu tunaungana naye moja kwa moja Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, yalla, tumeona katika kipindi kilichomalizika tukaona tumeishia kuona vipi tunaweza tukaitumia namba 7 kwa kila mtu kwa jina lake.
Yalla yalla. Sahih sahih.
Sasa Kabla ya kwenda huko, tunaomba kujua kwa nini chama cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kilichaguliwa na kutumika kwa namba 777 na haikutumika namba nyingine yoyote tofauti na namba 777.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Swali hili ni muhimu sana.
Ya Allah, ya Allah.
Ni namna gani basi watu tunaweza kufanya ili hii namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa kila mtu kutokana na jina lake, ni vipi inaweza kutumika ikaleta manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio swali la msingi kabisa, na hapa ndipo penye kina chenyewe cha kujua quwwatu fi hizbi Allah, kwa maana nguvu katika chama cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala inna hizballahi humul ghalibun, hakika si jengine, hakika chama cha Allah subhanahu wa ta'ala ndicho chenye ushindi wa kila namna. Maanake kimejaa neema, kimejaa faraja, kimejaa amani, kimejaa mafanikio na kila aina ya mazuri. Hizbullah, chama cha Allah subhanahu wa ta'ala wamefuzu ambao walio katika chama hicho. Lakini katika Suratul Mujadila Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna hizba shaitani humul khasirun, bila shaka chama cha shetani hao bila shaka wapo katika hasara za aina kadha. Ndio tunaona wanatoa kafara wazazi wao, wanatoa kafara watoto wao, wanatoa kafara za kila namna katika hali ya aina moja. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kuanza kuzieleza kwa ufasaha hizi namba 7 katika jina la kila mmoja, hapa kuna maneno ya msingi yamesemwa na wana wa vioni, nami nitayanukuu hayo mwanzo kabla ya kuingia katika kuyaona majina ya watu na utajiri uliosheheni kwao na neema zilizosheheni kwao kupitia Hizbullah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanavyoni wanasema arraqmu 7, kwa maana hii namba 7 huwa juz'un min hayatina alyawmiya wa huwa ramzun qawiyun. Wanasema wanavyoni ya kwamba hii namba 7 ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, lakini kadhalika hii namba 7 ni alama inayotengeneza pawa na nguvu ya ajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika watu kuyaendea mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu zifuatazo. Ukitazama kalimatu tauhid, kwa maana lile neno ambalo akilitamka mtu anakuwa ameingia katika Uislamu, kwa maana ndiyo kadi ya uwanachama, ili mtu aweze kuingia katika Uislamu, kalimatu shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukihesabu haya maneno utayapata ni maneno 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo kadi maalum ya mtu ambaye anaweza kuingia kwa kadi hiyo katika Uislamu, pia katika Hizbu Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba 7 ndiyo mpango mzima biidhnillah. Lakini ili huyu mwanachama awe hai, Na yani uwanachama wake uwe vizuri.
Naam.
Huyu inatakiwa adumishe ile uwanachama wake kwa matendo ya kusali sala tano.
Tano.
Lakini kuna vitu vinavyoitwa adhau sujud, kwa maana vile viungo vya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka mwanadamu anasujudia viungo vingapi? Saba.
Saba.
Biidhnillah. Hii ndiyo charging ambayo inafanya ile kadi yako kuendelea kuwa hai biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Hai. Allahu akbar.
Saba saba biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Saba.
Ala inna hizballahi humul ghalibun.
Humul ghalibun. Allahu akbar.
Allah anasema hakika chama cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo chenye kufaulu. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, maana yake kwa wewe ambaye unataka kuwa tajiri mkubwa, zipo taratibu, jiunge katika chama cha Allah. Kwa wewe ambaye una maradhi yamekuegama, afya yako ni duni, unazidi kuwa na hali ngumu siku baada ya siku ya kiafya na mfano wa hayo, basi inna hizballahi humul ghalibun.
Humul ghalibun.
Allah anasema chama chake ndio kinafanya watu wanashinda na kuingia katika mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua kwa nini al-akh Sheikh Hussein bin Diwan?
Yallah.
Kimaarifa tunasema umrul insani ma huwa illa raqmun, yani umri wa mwanadamu hauwezi kuwa umri isipokuwa lazima uwe uambatane na namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Wa sur'atu dhawi mahma kanat khatifatun laysat siwa raqmun, lakini kadhalika vile vile na mwangaza tunaouona, yani uwe mwangaza unatembea kwa kasi namna utakavyokuwa ukitembea kwa kasi, hauwezi kuitwa mwangaza isipokuwa lazima uambatane na namba. Kimaarifa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukisoma kitabu kinachoitwa Ash-Shamsu wal-Qamaru Bihusbani, utabaini ya kwamba tunaelezewa kwamba jua linapochomoza, wakati jua linapochomoza, yani wakati linapokuwa kuna kule kuungua baina ya gesi za aina mbili, kwa maana gesi ya helium pamoja na hydrogen, wakati zinaungua hizi panatengeneza indimaju nawawi, kwa maana ile milipuko ya nyuklia.
Yallah. Naam. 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 Hydrogen.
Wakati inapotengenezwa ile milipuko ya nyuklia hapa katika jua huwa kunatoka aina ya mionzi cosmic rays pamoja na gamma rays. Hii mionzi ambayo inatoka sasa kuja kuitafuta ardhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inatembea kwa kasi ya sekunde moja takriban kilomita 300,000 na zaidi katika hali za namna hiyo. Unaona mwangaza huu, mwangaza unatembea kwa kasi ya sekunde moja kwa kilomita 300,000 na kadhalika na zaidi ya hapo katika hali ya aina kadha, ili kuja kuitafuta nini? Dunia. Ndio maana tunasema wasuratu dhawi, na ule uwepesi wa mwangaza au nuru namna inavyotembea, mahma kanat khatifa, kwa namna ambavyo itakavyokuwa ule mwangaza unatembea kwa kasi, laisat siwa raqmun, hakuna kingine isipokuwa lazima uambatane na namba. Na inasemekana mpaka tunaona mwangaza hapa ardhini kutoka katika jua, takriban inakuwa jua limeshachomoza katika muda usiopungua dakika 8 mpaka dakika 9. Sisi ndo tunapata mwangaza hapa katika ardhi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo namba ndiyo maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa umru lkauni fi lmahita fi lmahsala ma huwa illa raqm, lakini kadhalika na umri wa dunia nayo haukuwa isipokuwa ni nini? Ni namba. Ukisikia dunia imeumbwa, maana yake inao mwanzo. Kwa kuwa inao mwanzo, maana yake ina muda wa kuanzia kwake, na mpaka sasa kinachoendelea ni nini? Ni namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini na vitu vingi sana havipatikani isipokuwa ni kwa namba. Sasa hii namba 7 imebeba nini? Ili ikipatikana katika jina langu na ikapatikana katika jina lako namba 7, na wewe ukawa na vyanzo vya utafutaji wako, na namba 7 ikajikita pale katika vyanzo vya utafutaji wako, subhanallah, Kila unachoshika wewe ni tiki tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa utaratibu gani? Ndio nataka nieleze kwanza hii namba 7, alafu baadaye tuje tuelekezane kwa ufasaha ile 7 iliyosheheni kwako na imesheheni kwangu na kwa mwingine. Hizbullahi humul ghalibun biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, unaona sana namna gani ambavyo namba 7 ilivyo ni kadi ya wanachama, lakini kadi hiyo unajisajili moja kwa moja katika kufanikiwa kwa namba gani? Namba 7. Namba 7 ambayo inapatikana katika ufunguo unaotokana na kalimatu tauhidi, ambayo bila shaka inaambatana sambamba kabisa na swala ambayo inaungana na viungo 7 ili kuweza kutekeleza ile ibada katika hali ya namna moja ama nyingine. Kumbuka kwamba pia hakuna kinachofanyika katika ardhi hii isipokuwa kinaenda sambamba na namba. Kwa hiyo ndugu yangu, nikwambie hapo ulipo, mahala popote ulipo, jijue kabisa wewe ulipo hapo ni namba. Ndio maana ulipozaliwa inahesabika namba siku uliozaliwa, na mpaka sasa inahesabika namba ya miaka yako ambayo uko nayo. Lakini pia hata ulipoanza kazi inafanyika kwamba muda fulani ulianza kazi na mpaka sasa una miaka mingapi. Maana yake hapo kuna mafanikio, hapo kuna kudhoofika, hapo kuna kukutana kila namna ya mishikeshike, mikwaruzo, mikwamo, kufaulu, kote huko kunaambatana na namba. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikwambie tu, unaweza kumtafuta Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizo ambazo ni za WhatsApp. Mtafute moja kwa moja, utampata. Tuma message, mpigie simu, umweleze majambo yako mbalimbali. Wewe unaumwa, una maradhi, wewe mambo yako hayaendi vizuri, una kesi, una mahali unataka kuuza, umedhulumiwa, basi unadaiwa madeni makubwa makubwa, mtafute sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hiyo ya WhatsApp unaiona hapo, ili uweze kuungana naye moja kwa moja, akushauri nini kifanyike, akupe taratibu bora kabisa ambazo bila shaka zitakupa natija na manufaa yaliyokuwa bora kabisa. Lakini pia tunazo namba zetu hizo unazoziona hapo, namba ambazo unaweza kupiga simu moja kwa moja ukapokelewa, ukasikilizwa na ukashauriwa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka tupo tunaendelea kuangalia katika swala zima la namba 7. Kwa nini namba 77 ndio namba ambayo imeweza kuteuliwa kuwa ni Hizbullah biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaendelea kuitazama namba 7 ambayo ni ufunguo.
Yalla yalla, sahih.
Tunaomba kujua sasa namba 7 imekaaje kwanza katika uhai na maisha ya mwanadamu.
Naam, kimaarifa tunasema asabatu huwa adadun muhimun jidda, huwa jauhariyu fi binai haikali lkauni wa fi takwini linsani.
Naam.
Kimaarifa tunasema hii namba 7 ni hisabu muhimu sana sana kabisa.
Naam.
Tena ni jauhar, kwa maana ni maadini ghali sana na yenye thamani kubwa sana, fi binai haikali lkauni, katika kujenga na kutengeneza umbo la ulimwengu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ghali. Subhanallah. Naam.
Lakini sio kujenga tu umbo la ulimwengu, wa fi takwini linsani, na katika kumfanya mwanadamu awe hivyo alivyo sasa.
Naam.
Namba 7 inahusika kwa asilimia nyingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani hata huyu mwanadamu wakati zile nutfa zinatunga katika tumbo la mama, zimezunguka kwa raundi 7 katika tumbo la mwanamama mpaka inafika katika kanatu arrahmi, katika mazingira kama haya.
Naam.
Hii ni ishara ya kwamba hii namba 7 ndiyo symbols katika zile saini ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi pamoja nawe tuzitumie hizo biidhnillah, na mambo yaweze kwenda kwa ufasaha biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na hata hivyo haya pia ameyasema bwana mkubwa Ibnul Qayyim amesema masuala haya. Ibnul Qayyim ameyasema kwamba namba 7 ni katika dilalati fil Islam, ni katika dalili ambazo zinazopatikana katika dini tukufu ya Uislam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waqala anna lirraqmi 7, akasema ya kwamba inayo hii namba 7 baadhi sifati wa dalalatin khassa, ina baadhi ya sifa tena zilizokuwa madhubuti na ni special kwa ajili ya namba hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, allati la tashtariku fiha al-arqamu al-ukhra, ambayo haishirikiani al-arqam al-ukhra na namba nyingine. Yani namba 7 ina sifa special Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kuwa ni namba special, ambayo namba hii haishirikiani kwa uspecial wake na power yake na namba nyingine yoyote biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi Ta'ala hikmatuhu albaligha, na akasema kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala hikma zake ni za hali ya juu, fi ifradi hadha aladadi duna ghairihi, katika kuifanya idadi hii kuwa ni special tofauti na kuifanya namba nyingine kuwa ni special. Mungu ana hikma kubwa katika kulifanya swala hili. Haya ameyasema Ibnul Qayyim katika kitabu chake kinachoitwa Zadul Miadi fi hadi khairil ibadi. Soma hapo utakuta maneno haya biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hivi annahu, ya kwamba min wajhi al-ijazi yandilali, katika namna za miujiza ya namba lirakmi 7, katika hii namba 7 fil islami, annahu man akala sab'a tamratin lan yatadharrara bisummi au sihri fi dhalika al-yawm. Anasema Ibnul Qayyim ya kwamba miongoni mwa uspesho wa namba 7, yoyote yule ambaye atakayekula tende 7, basi afahamu mtu huyo kwa zile tende 7 ndani ya siku hiyo hatoweza mtu huyo kudhuriwa na sumu au uchawi wa aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya wewe kujiunga na chama cha Freemason, kuna haja ya wewe kujiunga na Hizbullah. Vipi unajiunga? Kwa utaratibu gani? Twende sambamba sasa, mambo yakae katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Kwa nini ameihusisha namba 7 iwe ndio namba ambayo ina uwezo wa kutodhuriwa na sumu? Na kwa nini imehusishwa namba 7 iwe ndio namba ambayo kwa namba hiyo mtu hawezi kudhuriwa na uchawi? Hivyo nikwambie ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa, namba 7 inaweza kukuokoa katika maradhi uliokuwa nayo. Namba 7 inaweza kusababishia biashara unayofanya ukapanda kwa haraka. Namba 7 inaweza ikakufanya wewe ukawa star. Namba 7 inaweza ikakufanya wewe ukawa ni mtu ambaye unatajika kila sehemu, unapendwa sana, unaaminika sana, kila mmoja anatamani kuwa nawe kwa sababu ya namba 7. Ibnul Qayyim anasema katika hali ya namna hiyo, man akala sab'a tamratin, yoyote yule ambaye atakayekula tende 7, lan yatadharrara bisummi, huyo hatapata madhara kwa sumu ya aina yoyote, au sihrin, au uchawi wa aina yote, fi dhalika alyaumi, katika siku hiyo ambayo kaishi ndani ya namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaishi ndani ya namba ngapi? Yani miaka yote kuna watu hawajui hata anaishi ndani ya namba ngapi. Sasa hii ni hatari. Ukijua namba 7 mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji, tuna mfuatiliaji wetu, unaona namna gani wewe, inawezekana tu hujui umeishi katika namba gani kwa muda wote. Huenda maradhi yanayokuzonga kwa sababu tu namba 7 wewe ulikuwa huijui na haujaishi ndani ya namba 7 hiyo. Lakini pia huenda kesi inakuzonga kila wakati, kesi hazikumaliziki kwako, basi huenda muda mrefu sana umeishi nje ya namba 7. Lakini pia kuna watu ambao biashara zao hazisimami kila kukicha, huenda sasa wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao bila shaka wao wamekosea namna ya kuishi ndani ya namba 7, lakini namba 7 yenyewe ina utaratibu wake wa kujua, je, upo kweli ndani ya namba 7? Hapo ndio patamu na pazuri ambapo bila shaka unaweza ukaingia. Nini cha kufanya? Moja kwa moja unaweza kuwasiliana naye Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali kwa namba yake ya WhatsApp. Unaweza kumtafuta muda huu kwa namba hiyo ya WhatsApp, moja kwa moja unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe wako ili uweze kujua, je, wewe umeishi katika namba gani na nini ufanye kwa mwenye shida mbalimbali. Una maradhi, una mitihani, una mazonge, mashetani, uchawi umekuzonga, mambo yako yaende vizuri, upati kazi, kila namna mambo kwa mazito, basi mtafute kwa WhatsApp namba hiyo, ambapo bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Lakini pia bila kusahau kwa namba unaiona hapo, namba hiyo tupigie moja kwa moja simu, ambayo bila shaka utapokelewa simu yako na utasikilizwa, utashauriwa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zinakwenda kupatikana kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali, Yalla, umetueleza vizuri sana namna ambavyo mwanadamu anaweza kujilinda kutokana na sumu ndani ya muda wa siku nzima ikiwa tu atatumia tende takriban 7.
Yalla yalla. Saba. Sahih.
Lakini pia na uchawi vile vile hauwezi kumdhuru mwanadamu huyu kwa kutumia namba 7.
Saba.
Sasa kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaona wanavyuoni walivyozama ndani ya namba 7 hii?
Sahihi. Katika namba 7 hii, hata ukitazama wakati wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, Nabii Yusuf, kuna yule Siddiq rafiki yake Nabiyullahi Yusuf, katika ndoto ambayo aliota, raa sab'a sanabila, aliona mashuke 7 akiwa ndani ya ndoto.
Naam.
Lakini cha ajabu na Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam alivyomfasiria ndoto yake, akamfasiria bisabi sinina, ya kwamba kwa kuitabiri na kuieleza miaka 7. Angalia, huyu anaota saba sanabili saba, alafu Nabii Yusuf anamfasiria ni miaka 7. Nini maana ya 7 katika hali za namna hii? Wewe unaishi katika namba ngapi? Hili ndio swali la msingi. Kuna watu ambao walitakiwa wawe na hali kubwa sana kimaisha. Kuna watu walitakiwa wawe na afya nzuri kabisa. Kuna watu walitakiwa wawe ni wafanyabiashara wakubwa wanaotajika duniani, lakini kwa kuwa hawajui wanaishi vipi katika namba 7, wamejikuta wakiwa duni, kila wanachofanya wanafeli, wana mipango mizuri lakini haifiki, wana biashara nzuri hazina natija kwao, kila siku wao ni kuishia katika kufilisika au kupata madeni makubwa makubwa. Bila shaka mimi niwape tanbihi ya kwamba ni vizuri sana kufuatilia kipindi chetu hiki, makubwa yatakuja kupatikana. Kuna mambo mengi sana ya msingi. Angalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye anaeleza kwa ufasaha ya kwamba mtoto anapofika umri wa miaka 7 ndipo aanze kupewa amri ya sala. Kwa nini 7 7 7 katika hali za namna hiyo? Angalia tawafu al-Kaaba, yani kutufu pale katika al-Kaaba ni raundi ngapi? 7. Lakini angalia sala la Safa wal Marwa, kwenda Safa na Marwa hapa ni ashwat ngapi? 7. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala utabaini mambo makubwa sana. Lakini takbiratul Eid, angalia zile takbira za Eid nazo ni ngapi? 7. Hii 7 7 7 imesheheni nini katika mazingira kama haya? Mwenyezi Mungu hawezi kutaja vitu bil musadafa, yani hivi hivi tu kwa upuuzi. Kuna siri nzito sana ndani ya hii namba 7. Siri hiyo ipoje na imekaa kwa utaratibu gani, na vipi siri ya namba 7 inaweza ikatawala katika maisha yako?
Episodi inayofuata biidhnillah ndipo mahala pazuri zaidi. Kama mtu ulikuwa hujakaa vizuri, sasa episodi inayofuata kaa vizuri zaidi, utapata makubwa, ndipo utajibaini kwamba ala, kumbe nikipita hapa mambo yangu yatakwenda sawa na mambo yatafunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona kabisa kipindi chetu kimekwenda tamati, lakini bila kusahau tu ni kwamba wewe ambaye unatufuatilia muda huu, ndugu yetu kipenzi chetu, pamoja na familia yetu ambayo muungana nasi kwa muda wote, nikwambie tu kwamba bishara njema ipo karibu kabisa kukufikia. Kwa maana bishara ipi? Ya namba 7. Je, wewe upo katika namba gani? Upo namba 8, 9, 6, 5 au uko namba gani? Hapa ndio pazuri, maana yake na kipindi kinachofuata tutakwenda kutazama sasa namna gani namba 7 hii itakuweza kwenda kutawala katika maisha yako, katika biashara zako, katika afya yako, katika shughuli zako, katika kampuni yako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Wewe ni nani? Unaitwa nani? Uko maeneo gani? Namba 7 hiyo inaweza vipi kukufikia hapo ulipo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora? Kumbuka kipindi hichi ni kijacho, utaenda kuona mambo makubwa ambayo yanayopatikana ndani ya namba 7. Mimi nikwambie tu, nikualike na endelea pia kwa pamoja nasi kwa sababu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nikuache tu kukwambia kwamba unaweza kumtafuta Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Mpigie muda huu au tuma ujumbe wako kwenye WhatsApp kwa namba hizo unazoziona hapo, ili uweze kumpata moja kwa moja aweze kukusikiliza na kushauri nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia kuna namba unazoziona hapo zingine ambazo unaweza kupiga simu moja kwa moja na ukapokelewa, ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa njia nini kifanyike kwa suluhisho ya jambo lako, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka, ukifanyiwa na anayejua una 100% za kufanikiwa. Ukipita katika njia ambazo zilizokuwa bora, basi nawe utaweza kuwa bora, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Mimi nikuage tu na nikwambie endelea kuwa nasi hapa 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 kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mambo ni moto, hakuna kupoa. Manake tunakwenda kutazama namba 7 kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.